Yani anasema ni yuko tofauti na mabosi wengine yani. Kwa sababu bosi wengine hawezi kukuruhusu kwenye kambi yake na wewe eti ukashuti kazi yako.
Ukashuti kazi yako.
Hiyo hakuna kwa bosi yoyote ambaye anafanya issue za YouTube, lakini ni kwa Clam peke yake. Yeah.
Hii safari niondoke mwenyewe, nataka niondoke nanyi mashabiki. Maks Media kwa habari za uhakika. Msisahau kusubscribe chaneli yetu, tunawapenda sana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, siku ya leo tupo na Zumba, au sio bwana? Nadhani hii sura itakuwa sio ngeni sana kama ni mfuatiliaji wa Snake Boy, au sio bwana, tamthilia tofauti tofauti kutoka kwa Clam Vevo, lakini pia atajitambulisha ameshiriki tamthilia zipi, kwa sababu ukiwa msanii bwana lazima ushiriki tamthilia tofauti tofauti. Ni aje?
Safi safi.
Kama kawaida tujitambulishe.
Kama kawa. Yeah, mimi naitwa Zumba.
Okay.
Yeah.
Zumba mwenyewe.
Yeah, Zumba.
Kwa nini Zumba?
Ni character tu ambayo niliopewa kwenye Best Friend na jina watu wakalipokea na nikaona sio mbaya kwenda nalo.
Okay. Kabla ya Best Friend ulishiriki tamthilia ipi?
Nilishiriki tamthilia kadhaa, tamthilia mbili kwa JB, moja ilikuwa inaitwa Haikufuma, nyingine ilikuwa inaitwa Mwanamuziki. Na nilifanya movie zangu kadhaa kadhaa huko ambazo zilienda Azam mpaka leo hii bado zinaonyeshwa. Ya, kuna tamthilia kama hizo za kwangu nilifanya mpaka sasa hivi bado zinarushwa Azam zipo. Yeah.
Tamthilia gani?
Nani tamthilia ni movie, single movie.
Okay.
Kuna movie ni moja inaitwa Mchezo, nyingine inaitwa Photographer. Yeah.
Okay. Ulikuwa na nani?
Hiyo Mchezo nilikuwa na Mbwela.
Nambwela. Oh.
Hiyo Photographer nilikuwa na mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Kido.
Okay. Ulipeleka mwenyewe?
Unajua tena connection. Kwa watu bwana lete movie bwana, nikawapa zikaenda.
Zikaenda. Walikulipa vizuri.
Fresh tu.
Okay. Unachukua hela hadi sasa hivi au uliwauzia moja kwa moja?
Zile kwa sababu niliwauzia moja kwa moja.
Uliwauzia. Oh. For first time jamaa kutoka Azam, nataka bwana movie zako nataka zionekane Azam, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia raha sana kwa sababu tulihangaika sana kwa kupata nafasi kupeleka, lakini ikawa hatukupata nafasi, ila alitokea brother mmoja akasema bwana mimi nina uwezo wa kupeleka movie pale na zikapita fresh. Kwa hiyo tukamwamini tukampa. Akapeleka, mwisho wa siku tunaona siku na bwana leo movie yako inaruka, na kweli nimekaa kwenye TV naangalia kweli ile pale movie yangu inaruka. Mara kidogo nikasikia simu inaita mtu, kuna vitu nimeiona iko hivi, uko wewe na Mbwela nini, nikaona kuna yes.
Ilikuwa sinema zetu.
Yeah.
Okay.
Nikaona kweli watu wanafuatilia.
Wanafuatilia. Ulisubiria masaa mangapi hadi uisubirie ianze kurushwa muda huo?
Kwa sababu aliniambia hivi leo movie yako inaruka, kila muda nilikuwa ninaingia kwenye TV naangalia bado mwisho wa siku nikaifumania. Nikasema yes, hapa hapa ndo nikakaa naye.
Kama hujalipia kingamuzi ikabidi ulipie.
Nikasema hapo leo lazima nione.
Lazima ulipie.
Na kweli niona, nikarekodi mpaka video, nikatupia status.
Okay.
Yeah.
Au nyama nini?
Au nyama fresh.
Watu wanaamini kwamba Zumba ameonekana kwenye Best Friend ya Clam Vevo tu, ameibuka vu, kaonekana kwenye Best Friend. Kumbe umehaso ndugu yangu.
Yeah, mimi nimeanza kwenye makundi kwanza. Huko nyuma makundi kama manne matano hivi. Kwa hiyo tumepita pita huko. Kwa Clam Vevo imenitangaza zaidi kuliko ni pale mwanzo nilipokuwa. Kwa Vevo nilipokaa kwa Vevo amenitambulisha kwa watu wengi na kwa haraka zaidi. Yeah.
Nani aliyekuunganishia kwa Clam Vevo?
Aliniunganishia kwa Clam Vevo ni Mbwela. Kwa sababu brother Mbwela nimefanya naye muda sana, takriban karibia miaka 5 6. Yeah, niko naye kwenye hii game. Kwa hiyo yeye ana mchango mkubwa sana kwa kuinua hiki kipaji changu yani. Kwa hiyo yani alikuwa ananielekeza mdogo wangu kufanya hiki. Njoo huku tufanye. Mpaka mikoani, mimi niko Dar, yeye yuko mkoani, yuko labda Morogoro, yuko sijui Ifakara, sijui yuko Kibiti, anipigia simu mdogo wangu njoo, wewe kopa nauli, njoo tutalipa tu. Mimi na kopa nauli, naenda mpaka kule tunashuti. Ndio zenyewe baba mwenyewe zinakufa kwenye external, hazitoki, lakini bado tunakomaa, tunasema ipo siku tutafika pale ambapo tunapotaka kufika.
Tutatoka. Kumbe ile swala la kufia kwenye kitendo lipo eh?
Ni kawaida. Sisi kuna movie zimekufa kwenye external, movie kama 10.
10. Lakini bado ukati tamaa.
Tulikaa kambi miezi kama mitatu. Tukawa tunashoot tu huko wapi, huko Pwani Kibiti huko.
Okay.
Tumeshoot, mwisho wa siku unakuja external imekufa. Tukasema fresh, lakini tukakomaa tukaendelea bado kufanya kazi.
Okay.
Sawa, tukimzungumzia Clam Vevo ni mtu wa namna gani? Umekaa karibu na Clam Vevo, umeshuti Best Friend, ukashuti series tofauti tofauti. Clam Vevo unavyomuona, for first time unamuona na vile ambavyo watu walikuwa wanakuhadisia kwako kwamba Clam Vevo yuko hivi na hivi na hivi, na wewe ambavyo ulikuwa unamuona kwenye TV ni mtu wa namna gani?
Yaani Vevo kabla hujakuwa naye, yani uko huku nje unaona huyu jamaa yule analinga, anajiona sana, labda mtu fulani hivi wa majigambo, majivuno, lakini ni tofauti na watu wanavyofikiria. Vevo ni mtu mmoja ambaye ni mcheshi kwanza. Yaani hawezi kukaa bila yani kupiga story na watu hivi, yani kama hata kama leo umejuana naye leo basi atakuchangamkia kama mshai kuonana labda miaka mitatu nyuma. Mnaweza mkaongea, mnapiga story, na pia ni mtu mmoja ambaye anapokea sana ushauri. Na ni mtu ambaye anatoa sana ushauri. Yaani anapoona kama kazi yako haiendi vizuri, anakupigia simu, bana nimeona bana kwanza hiyo simu kwanza rekebisha. Usifanye hivyo, story hiyo kwanza, story hiyo iache. Itakupoteza, fanya hivi. Ukifanya story hii, fanya story za namna hii, kwanza tuone hapo inakaaje. Yeah.
Okay.
Yaani ni mtu poa sana, ni mtu ambaye yani anasema ni yuko tofauti na mabosi wengine yani. Kwa sababu bosi wengine hawezi kukuruhusu kwenye kambi yake na wewe eti ukashuti kazi yako.
Wengine ukashuti kazi yako.
Hiyo hakuna kwa bosi yoyote ambaye anafanya issue za YouTube, lakini ni kwa Clam peke yake. Yeah.
Tamthilia ya mwisho kufanya kazi na Clam Vevo ni ipi?
Ya mwisho ni Snake Boy. Ni nini? Ni movie inaitwa nini, Magic Ring.
Okay.
Yeah, ndo kazi ya mwisho mimi kufanya kwa Vevo.
Okay. Ni tamthilia ipi ambayo imekutambulisha wewe ulivyokuwa kwa Clam Vevo?
Ni best friend.
Best Friend.
Yeah.
Jina likakua.
Yeah.
Mnyama mwenyewe.
Kila sehemu mule watu walinichukia sana mzee.
Leo umeingiza na longo mwanangu.
Yaani watu mule, yani kwa mara kwanza ninachukua kipande changu na post TikTok. Watu yani kwenye comment 10,000, comment 9,000 zote yani wanaambia una roho mbaya, alikupendi sijui nini. Kuna wengine wanaambia mwanangu kazi kazi mwanangu safi, unanyoosha unyama.
Wanaojua.
Kila wengine wanaambia wewe una roho mbaya, yani wewe ndio unaenda kumbaka Sasha, mimi sikupendi yani wewe anaambia kabisa yani hata kama hiyo ni
Hadi wa mama mabinti nini hawakupendi.
yeah, yani mtu anaambia kwamba mimi ninajua kabisa hiyo ni movie mnaigiza, lakini mimi sikupendi ukweli kabisa.
Inaonekana una tabia hiyo.
Lakini nimesema kwa sababu wote ni mashabiki, unaitikia tu fresh bwana, haina noma, tunashukuru hivyo.
Unaitikia tu, haina noma. Kuna kitu fulani kile labda kikukupunguzia baada ya kufanya ile Best Friend? Kilipungua kwako hata kwa jamii pia, unavyotembea mtaani wakakunyoshea mikono na ukakosa kitu fulani muhimu kutokana na vile ambavyo umeigiza.
Namna. Sana sana tu imeongezea fan base nyingine zaidi.
Okay.
Kwa sababu kuna watu walikuwa wananijua nafanya, lakini walikuwa hawaamini.
Amen.
Hawaamini kwamba mimi nafanya, na walikuwa wananibeza bwana, msanii utakuwa wewe. Msanii bwana wewe Kanumba, ameshindwa Kanumba wewe wapi bwana, wewe utaweza wapi wewe msanii gani kama wewe?
Utakuwa
Mimi nikamwambia tu ipo siku mtaona mimi nini ambacho nakifanya.
okay.
Wao ndio wamekuwa wa kwanza kuona labda kwenye best friend ile pap, wakanywa simu akapiga, mwanangu, sasa hivi mwanangu ushakuwa star, kwa nini umeshoot mpaka na Vevo?
Simu zikaita.
Ngambia jamani, sasa basi kawaida tu, si kazi hizi. Hamna mwanangu, sasa hivi unaona unakamua sana mwanangu, na fresh. Pambana mwanangu. Wale wale kwa wanasema kwa wewe msanii gani? Sasa hivi wao ndio wanasema mwanangu kaza mwanangu, pambana mwanangu, utatoboa. Kama fresh mwanangu, dua tuko pamoja.
Okay, sawa. Hii ilikupa picha gani?
Kwa kumaanisha kwamba yani kuna yani kumbe watu wapo wanafuatilia, lakini japokuwa wanakufahamu, wanakuvunja moyo, lakini wakishaona umeshavuka hatua moja au nyingine, wanakuja tena nyuma na kukuunga mkono, kwa kuwa wana matarajio kwamba siku moja utarudi nyuma na kuja kuwashika mkono na wao utawavuta kule mbele.
Watu wanakukatisha tamaa na wanahitaji support.
Yeah.
Okay. Sawa. Tuliona kwamba Clam Vevo alikuwa analalamika kwamba kuna mwigizaji mmoja ametoka kwenye kambi na anampigia simu hapokei, Sala Mashi kama sikosei jina lake, si ndio?
Yeah.
Akawa analalamika. Vipi kwa upande wenu, uliwahi kitu kama hicho? Labda wakati huo unaigiza kuna msanii aliwahi kuzingua na akawa na karakta kubwa kama ambavyo alikuwa kwa Sala Mashi?
Hapana. Hiyo haikuwahi kutokea hiyo.
Haijawahi kutokea. Kwa nini Sala Mashi alikuwa hapokei simu?
Siwezi kujua labda alikuwa amepatwa na jambo gani.
Kwa sababu hata huyo Salamash mwenyewe alikuwa hajaweka wazi, lakini japokuwa alikuwa anasema anaumwa, alilazwa, lakini ukweli anaujua yeye mwenyewe kwamba ni kweli alikuwa anaumwa na amelazwa au alikuwa ana mambo yake mengine. Kwani ukweli wa hili jambo anaujua yeye mwenyewe Salamash. Yeah.
Okay. Umefanya kazi na Clam lakini unamfahamu. Baada ya kuona kwamba Clam analalamika kwamba kuna mwigizaji mwingine ambaye ana uhusika mkubwa hajatokea kwenye sini hiyo, ulikuwa unajisikiaje? Na kama wewe ingekutokea, kama wewe ndo Clam, ungechukua jukumu gani?
Kwa kweli situation kama hiyo ambayo mtu umemkabidhi karakta kubwa alafu anakuja anakufirisha namna hiyo inauma. Sio kwa labda kwa ni kwa Vevo tu. Mtu yoyote. Hata mimi nilikuwa ninashuti kazi yangu alafu mtu nimemwamini nikampa 100% kwamba ongoza hili jahazi. Alafu mwisho wa siku anakuja anafirisha, inauma kwa sababu mtu unatumia hela, unatumia na muda pia, kwa sababu muda ukishaenda harudi tena nyuma. Ya, kwa hiyo yani inauma, na sijajua alifikiria nini labda kwa kuamua kufanya hivyo, lakini hiyo yote ni njia mojawapo tu ya kufanya kazi na kuendelea mbele. Ya, mimi naomba tu yani kama mtu una changamoto ni heri mtu utoe taarifa. Bwana, mimi nina hiki hiki na hiki, basi naomba univumilie siku ngapi ngapi hizi niweke mambo yangu sawa. Yakishakaa sawa nitakuja. Kuliko ni kukaa kimya na kupigiwa simu mtu upokei. Hata kama ulikuwa unaumwa, lakini kuna mtu wako wa karibu unaweza ukamwambia simu fulani ikipigwa chukua pokea nini, alafu umwelekeze kuna hiki hiki na hiki. Mtu ujue ukimpa mtu taarifa mtu anakuwa na amani kuliko ni ile kupiga simu apokelewi, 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 mtu anakuwa na wasiwasi mkubwa sana.
Wewe una ukaribu na Salamash,
Yeah, ukaribu.
wote ni wasanii wa Clam.
Yeah, tunapiga story fresh tunazungumza.
Unavyomuona unahisi kweli alikuwa anamzingua Clam Vevo au kuna mambo mengine ambayo
Yaani hapo kama nilivyosema, ukweli anaujua yeye mwenyewe Salamash, kama ni kweli alikuwa anaumwa au alikuwa ameamua tu kufanya hivyo. Yaani ukweli yeye ndo anaujua kwamba kwa sisi tunaweza tukamhukumu mtu kumbe alikuwa anaumwa kweli, au tunasema labda alikuwa haumwi alafu tukamtetea kumbe alikuwa haumwi, lakini ukweli anaujua yeye mwenyewe kwamba mimi nilikuwa naumwa hivi hivi na hivi. Yeah.
Kwa wale ambao wanakutizama, labda ungeweza kumzungumzia vipi Salamash? Ni mtu wa namna gani? Ni mwanadada wa namna gani?
Ni mdada mmoja ambaye kwamba ni mtu ambaye ana ukaribu mzuri na watu yani. Yani ni mtu mmoja ambaye ni muongeaji, mcheshi, unajua eh? Yani na mtu ambaye hapendagi masiara masiara ya kijinga kijinga, yani kama ni kazi kazi, kama ni muda wa masiara masiara, lakini kwenye muda wa kazi ukileta masiara mtagombana. Ya, ni mtu mmoja ambaye yuko serious sana.
Sawa. For first time unaingia kwenye crew ya Clam Vevo. Ni msanii huyu ambaye ulikuwa unamhofia kwamba I say nipo huko lakini kuna wasanii moto.
Na mimi hakuna. Yaani mimi sijawahi kumwogopa mtu yani. Mimi ninajiamini kabisa kwamba mimi ni yani eti nikae nimhofie mtu ambaye eti afani akija kuogopa, hamna. Mimi ukileta bato utapiga bato.
Sawa, nimeona wasanii wengi ambao umetoka kwenye crew ya Clam Vevo, kila mmoja na channel yake, na YouTube channel. Hii inaleta picha gani kwa upande wenu?
Hii kwa sababu tajiri alikuwa anahitaji kukuza hawa nani ma YouTubers wengine ambao wazidi, yani hii career ya YouTube izidi kukua zaidi, kwa sababu tukiwa wengi ndo inazidi kukua na kwa upana zaidi. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivi kwa sababu anahitaji na sisi pia tujitegemee, yani tusimtegemee tu yeye, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo umeonekana kwenye Best Friend, kwenye Snake Boy, sijui kwenye Mistake, alafu mwisho wa siku ukawa haupo kwenye kazi zingine, ukadrop, ukawa haonekani sehemu yoyote ile. Ni heri ukiwa na chaneli yako, hata kama kwa Vevo ukiwa haupo, basi huku kwenye chaneli nyingine kunakuwa unaonekana, ila na watu wanakuwa hawakutoki machoni. Wanakuwa wanakuona kila wakati, wanakuona bana huku Zumba yupo huku, labda yupo kwa Mwasi, yupo kwa Mbwela, labda yupo kwa Sengo, yupo kwa Director Kakoso, kwa Kipala, kwa Sandra, yupo kwa labda kwa Kimu. Yani wanakuwa wanakuona, wanakuwa hawakupotei. Yani hiyo ndio likoni yake kubwa kabisa, kwamba na sisi wenyewe mwisho wa siku tujitegemee na tuwe na channel zetu ili tuweze kukuza hii career ya YouTube.
Ilikuwa ni wazo la nani? La kwake Clam Vevo au la wote? Baada ya kukaa mkadiscuss mfanyaje ili kuwa huyo?
Hili ilikuwa kwa chini chini nilizokuwa nimezisikia, ilikuwa ni pendekezo la director Kakoso. Ya, ndio alikaa na tajiri akamwambia kwa nini tusifanye hivi ili mradi tuweze kuwafanya hawa nao pia waweze kuwa wakubwa zaidi. Na bosi, nashukuru Mungu, alikuwa na moyo wa kuelewa, akamsikiliza na akaruhusu hiyo issue.
Sawa, ilikuchukua muda gani hadi kukava kidogo kwenye upande wako wa YouTube? Kwa sababu una channel yako lakini pia nao una wasanii ambao unawatumia. Ilichukua muda gani hadi kukava?
Ilichukua ni akichukua muda sana. Ilikuwa tayari nilikuwa nishaonekana kwenye best friend. Kwa hiyo yani ilikuwa ni nyepesi sana watu kunipokea kwa haraka zaidi. Kwa sababu takriban nimesema ilikuwa kama mwezi mmoja na nusu tu hivi yani.
Mashabiki wakaongezeka.
Yeah.
Okay. Sawa, kwa yule ambaye anakutizama anatamani kufanya kazi ya kuigiza, especially watoto wa kike wamekuwa na maneno mengi sana. Watu wengi wanasema ukienda kuigiza unaweza kukutana na mambo mengi. Unawashauri nini? Na kwa kijana kwa sasa hivi kazi imekuwa ngumu kupatikana. Unamshauri kitu gani?
Mimi nashauri kwamba kama mtu ana kipaji asijifungie ndani. Akisema tu kwamba mimi ninaweza, unaweza, hatuja kuona, njoo onyesha. Ukishaonyesha mtu anaona kumbe huyu ana uwezo wa kiasi fulani. Kwa hiyo akiongezewa vitu fulani anakuwa ni mtu mzuri sana, ataonekana ni bora sana. Kwa hiyo yani kama mtu una kipaji basi usijifiche, onyesha, angaika, tafuta fursa wapi zilipo, onyesha kitu ambacho kile ulichokuwa nacho. Huwezi kujua Mungu atakutoa kwa upande gani. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia tu tungependa uwakaribishe mashabiki zako kwamba kwa sasa hivi siri ipi ambayo unaitumia kuendelea jina lako kukua, kwa sababu Zumba ni Zumba tu, au sio bwana? Lakini kuna muda mwingine anaweza ka drop, kuna muda mwingine anabaki pale pale, kuna muda mwingine anaongezeka. Siri gani ambayo unaitumia hadi sasa hivi Zumba na kuwa upo kwenye piki?
Ni kuwa na ushirikiano na watu tu kwenye kazi. Yeah, kwa sababu kama ningekuwa sina ushirikiano na watu kwenye kazi basi nisingeonekana kwenye kazi za watu wengine. Kwa kuwa ukiitwa sehemu fulani ukashuti, nenda, unaenda, unafanya, na wewe ukiwa una jambo lako unamuita anakuja anafanya. Kwa ni vile tunavyoshirikiana, huwezi kushuka, kwa sababu leo upo kwenye chaneli ya Mwasi unashuti mtu amekuona. Kwenye chaneli ya mtu fulani unashuti mtu amekuona, nini, kwa yani atakuwa ni hawezi kushuka. Yani huwezi kushuka, lakini kuliko ni ile mtu kwenye nani moja, chaneli moja hiyo mtu uko sehemu nyingine kote akuone, kuna sehemu moja tu ndio ni rahisi sana mtu kupotea.
Watu wanakupotea.
Yani watu wakupotea, naona sasa labda series yako labda sio nzuri, watu hawaipendi, watu hawaangalii, si ndio utajua ku drop. Lakini labda kwa Mwasi labda series yake kali inaenda, watu wengi wanafuatilia. Unaweza ukawatoa watu wa Mwasi ukaleta kwako na wakazidi wakaenda kukufuatilia, labda watu wako Mbwela, labda Sengo, ukawatoa kule ukaleta kwenye channel yako ukazidi kusonga.
Wage mashabiki ambao wanakutizama.
Mimi naomba tu msituchoke, muendelee kutusapoti, yani hivyo hivyo ambapo hakukuchi kuna kucha, mtuendelee kutusapoti na tunawapenda sana, na usichoke kuangalia channel yangu ya Zumba Vevo. Kama huja subscribe basi subscribe pale, achia comment, kuna kazi nyingi sana nzuri. Na sasa hivi nina series yangu mpya inaitwa Zumba. Kwa hiyo humo kuna watu wengi sana, kuna Mwasi yupo, kuna Director Kakoso yupo, kuna Sengo, kuna Zungu na kuna watu wengi sana wako humo ndani. Kwa hiyo ni series moja ambayo ni nzuri sana, ambayo mtu akiangalia hawezi akaacha kuendelea kuifuatilia. Yeah.
Inaitwa Zumba.
Inaitwa Zumba kama Zumba hivyo hivyo.